Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Timu asilimia kubwa hazijaanza kufanya pre-season. Klabu ya Azam pekee ndiyo timu ambayo imeshaanza kuwa na pre-season na kama nilivyosema wameanza katika viwanja vya Chamazi. Si Simba, si Yanga wala si Singida Big Star ambao wameshaanza pre-season. Azam katika hizi timu nne walau ndo wanaonekana wako serious. Kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo timu nyingine huko barani Ulaya labda na sehemu nyingine Afrika, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, hizi timu zote zimeshaanza pre-season. Kwa hiyo kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024 klabu ya Azam FC wameshaanza pre-season yao tofauti na klabu ya Simba, Yanga pamoja na Singida Big Stars ambao hawa wote wanategemewa kwamba wanakwenda kuanza yale mashindano ya kumtafuta bingwa wa ngao ya hisani. Hapa bwana, viwanja vya Sabasaba leo ni patupu kweli kweli, watu ndio wanajongea jongea. Sisi tuko katika banda la Ali Hassan Mwinyi, Mjini FM na Dizzim Online ndio tunapatikana hapa katika banda la Ali Hassan Mwinyi, banda namba 62 ama tent namba 62 ndipo ambapo utakutana na sisi Mjini FM pamoja na Dizzim Online. Watu idadi yake ni ndogo, hairidhishi. Hii inawezekana labda ni hangover ya siku ya jana, kwa sababu utakumbuka jana ilikuwa ni kilele tarehe 7 mwezi wa 7. Mpaka sasa hivi watu wanaingia kwa kudonoa donoa, watu ni wachache. Tunategemea labda kadri muda unavyozidi kwenda mbele, inawezekana tukawapata wengine. Bana, nimejoin na ndugu yangu hapa. Bana, unaitwa nani?
Naitwa Everest Junior.
Everest Junior, unatokea maeneo gani mzee wangu?
Natokea Chamazi.
Chamazi, wewe ni shabiki wa timu gani Tanzania hapa?
Simba.
Ni shabiki wa Simba. Sasa Simba jana walitambulisha mchezaji, lakini pia juzi walitambulisha mchezaji. Yupo Onana lakini pia yuko Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas. Ukiangalia namna ambavyo mmefanya usajili kwa msimu huu, amini kuelekea msimu unaofuata mwaka 2023 2024, unaamini kwamba mnakwenda kuchukua ubingwa nyinyi wa ligi kuu?
Of course kwa kawaida usajili ni kitu ambacho yani tumekizoea. Na ukiangalia kwamba usajili katika usajili kwa misimu iliyopita wachezaji wengi wamekuja ambao ilikuwa inaonekana kwamba labda ni wakali sana, lakini ndio hivyo. Lakini kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni performance ya mtu.